Ni matatizo na msongo, mitaa inakuwa nini? Mitaa inakuwa paradiso. Soba nimepelekwa mara nyingi sana, zaidi ya mara 8. Ili kusema ukweli, hamna drugs ambayo iko East Africa mimi sijawahi kutumia. Afrika Mashariki na Kati. Hiyo ndo sitakaa nisahau. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa najua.
Bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wetu mpendwa wa Aje Media? Jina langu ni Real Jizo na nikukaribishe kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Interview. Na leo tupo na mgeni wetu, tutampa nafasi ya kujitambulisha ni nani na anatokea wapi.
Kwa majina naitwa Fahim Ahmed au jina kamili Yusuf Ahmed, na ni mkazi wa Arusha Kisongo.
Ndio. Okay, tungependa utupe historia yako fupi kidogo ili watazamaji wetu wa Aje Media waweze kumfahamu sasa Fahimu ni nani?
Yeah. Fahimu ni good boy, lakini ni mtu ambao amepata elimu, sio shule ya msingi, sio moja. Na hapa Arusha nimesoma kambi ya maziwa kwa muda mfupi sana, nikabahatika kupelekwa Kenya na mama yangu. Nikasoma shule ya Arusha, shule ya Nairobi Muslim nikiwa Nairobi.
Ndio.
Baada ya miaka kadhaa nikatoka hapo nikaelekea shule ya Mombasa ambayo inaitwa Mombasa Primary. Kuna nyingine inaitwa Liwatoni na nyingine ilikuwa inaitwa Vipingo
Okay.
La Primary School. Kwa hiyo nilisoma la kwanza hadi la 8 Kenya. Alafu nilifanikiwa kufaulu kwenda shule ya Hamisi Boys ambayo ipo Mombasa, lakini kutokana na mambo yalishaonekana sio mazuri, ikabidi nirudishwe wapi? Arusha kwa wazazi wangu.
Ndio.
Kwa hiyo ndo nikarudi hapa. Bahati nzuri mzee alikuwa hai na alikuwa yuko vizuri.
Oh, yeah.
Nikafanikiwa kusoma Arusha Modern. Ilikuwa ni mwaka 2005.
Nice.
Form 1. Nikasoma sekondari form 1 Arusha Modern. Hapo sijamaliza maana ilikuwa tunapishana machale na binadamu kutokana na historia tutakayotoa hapo mbele. Nikafanikiwa tena kujiunga na shule ya Edmund Rice.
Oh yeah.
Na baada ya Edmund Rice kule kukawa kuko mbali, kwa hiyo nikadraft barua kwenye shule ambayo iko hapa karibia na nyumbani ambayo ni shule ya Einoti.
Nice.
Kwa hiyo nikaandika, ni government school, nikamwandikia headmaster barua na kuangalia grade zangu zilikuwa ziko vizuri, kwa hiyo hakuweza kuninyima. Akaniambia niwe nakuja pale, lakini mitihani nitaenda kufanya kwenye shule za private. Kwa hiyo nikaja hapa ni form 2, baada ya kuharibu kule Edmund Rice nikafanikiwa kujiunga shule ya Ekenywa iko Mianzini kule juu. Baada ya kumaliza form 4, nikaona kufuatilia masuala ya form 5 na 6 nitakuwa napoteza muda, maana nilikuwa mimi napenda mambo yangu yaende haraka. Kwa hiyo nikaingia kozi ya certificate ya IT.
Chuo gani?
Chuo cha IAA Uhasibu.
Okay.
Institute of Accountant Arusha.
Sawa sawa.
Baada ilikuwa 2011, 2011, 12.
Okay.
Okay. Nadhani hapo nilipokuwa chuoni mzee wangu alipata maradhi na nikawa namuuguza. Baada ya kumuuguza mzee ndo akafariki.
Tungependa sasa kufahamu ulipata wapi au ni nani aliyekushawishi kuanza kutumia madawa ya kulevya?
Yaani kama wewe mwenyewe unavyofahamu, drugs ziko kila mahali, unaona?
Oh yeah.
Yaani ni swala tu la mtu mzuri kuwa sehemu mbaya ndo Inasababisha hiyo. Kwa hiyo naweza nikasema nilikuwa na marafiki hizo connection, kuna mmoja, watu wawili watatu ambao watakuwa na background alikuwa anatumia. Kwa hiyo nikakutana nao tukawa tunaongea na mimi naona wanachokifanya. Kwa hiyo one day at a time na mimi nikajaribu.
Okay.
Yeah.
Ni hisia gani sasa zilikufanya ukutane na dawa za kulevya au uanze kutumia sasa? Labda ulikuwa na msongo wa mawazo kipindi hicho, ulikuwa na upweke, vitu kama shinikizo kutoka kwa marafiki na vitu kama hivyo.
Kusema ule la ukweli,
Ndio.
yani kipindi ile unajua mtu unavyoanza madawa kulevya au unafanya kitu kibaya ni pale ambapo mtu hauna taarifa kamili ya kitu fulani.
Okay. Ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo mimi paka kwenda kutumia madawa kulevya au kufata watu fulani ili wanipatie stimu nitumie, kuna vipengele ni viko vingi, vitu vingi sana.
Ndio.
Mimi mwenyewe mpaka sasa hivi nikikaaga najaribu kuzi unlock bado vitu vingine ambavyo vilinichangia mimi mpaka nikwenda kutumia madawa kulevya.
Oh, yeah.
Yeah. Mojawapo naweza kusema yani ni nyumbani tunapotoka. Yeah.
Unamaanisha nini ukisema nyumbani tunapotoka?
Yani watu wengi sana sisi nyumbani yani tunalelewa katika ile kuridhisha watu wengine, unajua unafanya swala kitu fulani, bado hujafanya vizuri.
Ndio.
Umeona hata mtihani unaenda kufanya shuleni ni wa kwako ndo unaenda kufanya mtihani, lakini usipofaulu utatambua. Umeona na bado unafaulu unapata 70, unaambiwa bado, unaona hapa hamna kitu. Kwa hiyo sasa kitu kama ile kwa mtu ambao unaona sasa bado ukiwa mdogo unavyopelekwa vile unajua inakutoa katika ule mstari yani inakufanya kwamba da, kwa hiyo mimi bado sijitoshelezi, umeona.
Mstari au imani ya kile unachokifanya.
Kwa hiyo lazima kuna vitu vya nje ambavyo vinaweza vikafanyaje vikanitosheleza mimi. Sasa ndo mimi kwa mfano nikikutana na mtu kama wewe Jizo, unanisapoti na labda wewe una mapungufu yako ya kutumia mavitu, lakini nakuona wewe unanikubali mimi. Kwa hiyo nitakaa na wewe, tutavuta na ile, maana wewe ndo unanipa support kubwa kuliko wale ambao na ukao nao. Ndio maana kuna msemo mmoja anasemaga kama tunapotoka ni matatizo na msongo, mitaa inakuwa nini? Mitaa inakuwa paradiso. Umeona? Kwa hiyo
Na siku yako sasa ya kwanza kutumia dawa, kutumia madawa ya kulevya ilikuwaje?
kusema ule la ukweli, ni experience kali, hamna experience kama hiyo. First day, yani ndo nadhani mpaka nimeingia kwenye addiction nilikuwa nafukuzia hiyo kitu namba moja tu, hiyo experience ya namba moja tu.
Kitu gani? Okay.
Ile kiki ya kwanza, nguchu ya kwanza, ndo kitu ambayo maisha yangu yote nikawa naifukuzia.
Hivi ni aina gani ya madawa ulikuwa unatumia?
Kusema ukweli, hamna drugs ambayo iko East Africa mimi sijawahi kutumia. Afrika Mashariki na Kati, ukisema gundi, ukisema unga, ukisema bangi, ukisema pombe, anything. Yeah.
Okay. Ulikuwa unatumia peke yako au ulikuwa unatumia na marafiki sasa baada ya kujua sasa kutumia madawa?
Most of the time, yani mwanzoni, yani iko hivi, nikufahamishe ndugu mtangazaji Jizo, iko hivi mwanzoni, yani ni genge, unajua mwanzoni ile watu wanakuonesha love kwa sababu we bado ni nini, ni mpya, yani kwa sababu wewe bado hujajua madhara hivyo vitu.
Ndio. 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 Ni mpya.
Umeona watu wana struggle, hawajui manipo iko wapi. Kwa hiyo ukija mtu mpya na substitution, ukija we sub player ukija, umeona. Kwa hiyo unaweza ukamuokoa mtu leo anakufa na arosto, umeona. Umekuja kudaka vidude vako viwili ukaja ukamnunulia mtu. Kwa hiyo mwanzoni kwenye uvutaji mnakuwa ni genge, mnashirikiana. Unaweza ukaomba rizla mzee, ukashangaa hata hujaomba rizla, mtu amejua una shida ya rizla akakupa.
Umeona? Wanakuwa attention kwa sababu wanajua mtu mpya ni mtu muhimu sana, yani wanakuhendo. Ukitaka vumbi wanakupa, ukitaka yani kitu chochote wanakupa, kiberiti wanakupa, umeona? Mchezo unavyozidi kwenda mbele ndo sasa ile shimo inazidi kuwa kubwa, kwa hiyo ile drugs haikutoshi, kwa hiyo inakuwa nini? Isolation is the best.
Okay. Okay.
Ukipata mzigo wako unajichimbia mwenyewe, unaweza ukafurahia.
Okay.
Yaani kusema madawa kulevya, kuanza kutumia kuanzia sigara. Nakumbuka first time navuta sigara nilikuwa standard 5.
Oh, kitambo sana.
Standard 5.
Kwenye drugs sasa, kama drugs.
Yeah, yani kuanzia hapo standard 5 kuja paka 2020.
Mm. Mm. Mm.
Yani all my life nilikuwa ni hiyo kipindi yote sijawahi kulala bila kuwa katika steam yoyote. Lazima niwe niko katika kilevi.
Uliwezaje sasa kusoma elimu ya sekondari, chuo, wakati tayari ulikuwa umeshajiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya?
Kusema ule la ukweli, kusoma ni ile kujisukuma tu. Unajisukuma tu. Nilikuwa nafanya calculated risk, unajua napiga mahesabu ya hatari kabla sijafanya move.
Mm.
Kwa hiyo ndo maana hata sasa hivi ukiniona ukiambiwa kwamba mimi ni drug, ni addict, mtu anaweza asiamini kwamba mimi ni addict, kwa sababu nilikuwa na weigh vitu navyovifanya, naangalia consequence kwapi. Yaani na nikislip ni ile bahati mbaya tu, kitu kidogo imetokea nikawa ndo naingia katika
Behind the camera uliniambia drugs zilikufanya pia ukashindwa kuendelea na chuo.
exactly. Sasa hiyo ni peak pale ilipofika kwenye peak.
Ndio.
Yeah. Baada sasa trust nyumbani imeisha, hadi mzazi sasa baba baada ya kumuibia mahela na manini kukimbia nyumbani.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo mzee ndo akanoti sasa huyu jamaa sio, huyu sio binadamu wa kawaida, maana mtu hawezi kuchukua hela nyingi hivyo alafu akawa
Ni mbaya tu wenyewe wanasema. Ni kipindi ni kiasi gani cha pesa ulimpiga mzee kama unaweza kukumbuka?
hela mingi sana, hela nyingi sana, na sio mara moja.
Na sio mara moja. Kwa hiyo drugs pia zilikuingiza kwenye udokozi upande wa familia, au ulikuwa unadokoa mpaka nje?
Yani everywhere. Ndio maana nakwambia ni calculated risk. Yani kuna vitu vingine leo hii mimi nikiongelea naweza mtu akasikia akajua mimi nilikuwa hater wake, lakini sio mimi nilikuwa navyofanya vitu.
Mm. Ndio maana pia tunafanya hichi kipindi ili kuweza kuielimisha jamii yetu na kuiambia vitu real kwamba ulikuwa ni mtu wa aina hii na sasa hivi upo hivi, kwa sababu jamii pia inakuona. Ni wakati gani sasa ulianza kuhisi kwamba hauwezi kuishi bila dawa hizo?
Mahali ambapo nilijua, yani niliona maisha yangu siwezi kusukuma, yani nilijua kabisa nimeshindwa kumiliki maisha yangu.
Ndio.
Ni pale ambapo nilikuwa siwezi, yani every day nalala napanda kitanda ni either nimelewa, either nimevuta bangi, either nimelala na arosto, maumivu ya hatari, nimekosa kile ambacho nakipata, ndo naenda kunywa mapombe.
Mm-hmm. Mm. Ndio.
Nilipofika hiyo stage ndo nilijua kabisa da, maisha yangu mimi ni mteja, yani ndo nilijua hivyo
Uliwahi kufikiria kuacha wakati huo sasa, wakati uko kwenye matumizi, lakini ukashindwa?
kabisa. Yani every day yani una regret maisha yako na inakukata weight kabisa, yani kabisa, yani ni painful sana jizo. Yani nikijaribu kufukuaga hizo archives ase naumia sana.
Ni athari gani sasa dawa za kulevya zilileta katika maisha yako? Labda mahusiano yako, familia, marafiki yalibadilika kwa kiasi gani?
Alibadilika sana. Uaminifu ukipotea jizo, hamna kitu kikubwa. Passport ni uaminifu, unajua.
Yeah.
Ya, uaminifu ukipotea Ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi yani silalamiki vitu nilivyovipoteza vingine tofauti na uaminifu.
Ndio.
Ya, na ile kubebeshwa ile jina la mteja.
Ndio.
Yani ni kitu painful sana yani. Yani nikikaa hata leo hii nikikumbuka hivyo vitu viwili, najaribu sana nisije nikarejea katika hali yangu ile ya kipindi kile cha nyuma. Msaada mkubwa Jizo.
Ndio.
Ni wazazi wangu.
Okay.
Ya, na kaka yangu.
Walifanya nini labda ungetueleza kidogo?
Yani unajua soba nimepelekwa mara nyingi sana, zaidi ya mara 8.
Oh yeah.
Yeah. Na wazazi wangu kwa kweli kabla mzee hajafariki yenyewe alinipambania baada ya kujaribu kuharibu nani, baada ya kuharibu masomo yangu ya chuo.
Ndio.
Mzee akanoti kwamba huyu mtu hayuko sawa, na yeye ndo mtu wa kwanza aliongea na mimi kama kijana wangu, akaniambia mimi nimenoti una shida.
Ndio.
Nataka nikupeleke sehemu fulani upate matibabu. Ilikuwa 2015, sitaka kusahau, mara ya kwanza nikapelekwa hapo Ngaramtoni ya chini hapo.
Ndio. Ni changamoto gani kubwa zaidi ulipitia kutokana na matumizi ya dawa ya kulevya, mfano labda afya, kifungo au kupoteza ajira?
Kifungo nimeshakaa Iringa, kifungo nilipigana sababu ya madawa kulevya hivyo hivyo arosto.
Ndio. Ndio.
Na pia upande mwingine naye kutumia kilevi tofauti na kile ambacho nakipenda mimi.
Ndio.
Kwa hiyo nikaleta fujo, nakumbuka nikashikwa, nikawekwa ndani, nilipigana na ndugu nikiwa Iringa, nikawekwa ndani. Bahati nzuri nimepelekwa mahakamani, nimeenda jela, remove order ndo ikaja ikanitoa.
Hali hizo ulizokuwa unapitia labda ziliwahi kuhatarisha maisha yako kutokana na matumizi?
Kabisa.
Kivipi?
One time nakumbuka.
Ndio.
Yani hiyo ndo sitakaa nisahau. Yani mimi mwenyewe nilikuwa najiua kutokana nilikuwa sina dozi yangu ya kawaida, maana mimi nilikuwa napendaga kuvuta msharafu tensi kama bangi vile.
Ndio.
Sasa siku hiyo nikawa nimepata dozi ndogo. Kwa hiyo nikasema ili niweze kufanya nipate mshtuko, yani nipate ile kiki kwa hii dozi ndogo, nifanye nini?
Ndio. Ili upate kuisikia.
Nijipige mkuki. Ya, nijipige mkuki.
Kwa wasioelewa watazamaji wetu wa Aje Media, mkuki unamaanisha nini?
Mkuki unamaanisha yani injection, yani syringe.
Kujichoma sindano.
Yeah.
Okay. Aha.
Yeah. Kwa hiyo nikajichoma. Nakumbuka ilikuwa saa 9 mchana na nyumbani ilikuwa hamna mtu yoyote, watu wote walikuwa mama amesafiri.
Ndio.
Wife wenyewe tulikuwa tumevurugana. Kwa hiyo akawa wife tumevurugana, ameondoka. Kwa hiyo nilikuwa mimi mwenyewe niko chumbani, nimetoka kununua mzigo wangu, nimeingia chumbani, nimenunua sindano na syringe nzima. Nikavuta kile, nilikuwa na vidude vitatu.
Ndio.
Nikavichanganya kwenye nani, nikajichoma, nikakosea mahali ya kujichoma. Kwa hiyo nimejichoma vibaya.
Da. Okay.
Kwa hiyo nikawa, alafu sikuwa nimekula.
Tayari sana.
Kwa hiyo nikawa nimekata moto, nimeanguka.
Ndio.
Nimelala kwenye kochi. Nasikia naitwa lakini siwezi ku movement yoyote.
Hauna nguvu.
Saa 9 mchana nimekuja kukurupuka kesho yake saa 9 mchana.
Oh.
Ni Mungu tu alinisaidia. Na ilinichana hata si unaona?
Kweli hiyo ni Mungu.
Unaona ilinichana hapa, ilikuwa ni kubwa ime nani, umeona?
Okay.
Ndo na first time na ndo last time ya kufanya nani, kujichoma mkuki.
Okay. Ungetupitisha kwenye kitu kilichokufanya au hali iliyokufanya ukaamua sasa kuachana na dawa ya kulevya.
Yaani ni program ndo ilinifanya nikaamini kwamba mimi na tatizo. Kwanza nilikuja kuamini nina tatizo.
Okay.
Yeah. Maana Program inaniambia nilishindwa kumiliki maisha yangu na kwa wakati, na nilikuwa na matatizo ya matumizi ya madawa kulevya. Yaani kivyovyote, chochote mimi nikitumia leo hii, hata tabia nikisema leo hii mimi ni base kwenye tabia fulani, mimi nitafanya kama sio binadamu, nitazidisha. Kwa hiyo nina disease, nina ugonjwa huu, umenielewa?
Ndio.
Ya, baada ya kuelewa hiyo point na kujichunguza kwenye maisha yangu, kwa nini nikiwa hapa nafanikiwa, nikitoka hapa naporomoka. Kwa hiyo ikabidi sasa, kwa sababu mwanzoni nimekuambia mimi ni mtu smart, napenda kwenda na logic, nikaona hii kitu naambiwa itakuwa ni ukweli kabisa, ngoja nijipe muda nikae niangalie. Na kweli kila nikikaa nikifanya inventory naona kweli nina tatizo, kweli nina tatizo. Na vitu vingine pia vilivyochangia mimi kweli kutaka kubadilika ni wazazi wangu, mke wangu. Kipindi nakumbuka nimeenda mara ya mwisho mke wangu ana ujauzito. Umeona? Kwa hiyo nikaona sasa majukumu mengine yanakuja, alafu tena mimi baba niwe tena ni majukumu ya mtu mwingine, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo ikabidi ni change.
Okay. Ni mambo gani sasa yalikuwa magumu zaidi wakati wa kuachana na dawa za kulevya?
Oh, kweli kabisa. Yaani PPT, yani kuswitch sasa kutoka katika wale watu uliozoea kuwa nao.
Ulijisikiaje sasa mara baada ya kuacha matumizi kihisia na kimwili?
Relief. Yani siwezi kuelezea mpaka sasa hivi nafurahi. Yani natembeaga kama yani natembeaga barabarani naambiaga watu ase niko huru. Sipendi
Nice.
nirudishiwe darasa lile lile tu, nirudishwe ile ile sehemu ambayo mimi sipendi kukaa, narudishwa.
Nice.
Kwa hiyo mara nyingi nilijaribu kuacha kutokana na uoga na nilijaribu kuacha kutokana na kushinikizwa na wazazi, lakini niliona inafeli. Umeona? Njia pekee iliyonifanya mpaka leo hii mimi nabakia kuwa safi ni kwa sababu napenda kukua, napenda majukumu yangu. Isitoshe mimi ni mwanaume, hamna mahali mimi nitaenda kuolewa. Kwa hiyo mimi natakiwa nisimamie maisha yangu, niweze kuacha legacy, watoto wangu wawe vizuri, mzazi wangu hata akiondoka duniani huyu aliyobaki awe razi na mimi, umeona? Ya, ni hivyo tu.
Okay.